Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tunakutaka kwa matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya watu wamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa dada yetu Mange Kimambi baada ya kuwa amempondia mwanadada Zari Boss Lady akimsifia Hamisa kwamba Hamisa bana nyota yake imeshang'ara kweli kweli sasa hivi, lakini Zari ndo anazidi kufifia. Ni baada ya kupata mchongo ambao utakuwa kule Washington DC, huko Marekani, tarehe 3 mwezi wa 9 Hamisa Mobetto atakuwa kule akikinukisha kweli kweli na mambo ni mazuri. Sasa watu wanamwambia kwamba yani Mange Kimambi kila ukilala ukiamka wewe ni kumwazaga tu Zari na kumwongelea vibaya. Sawa, kila mmoja ana nyota yake. Zari ana nyota yake na nyota yake haiwezi kufikiwa na star yoyote kutoka Tanzania. Na Hamisa pia ana nyota yake, hata kama anapendwa na watu lakini hawezi kumfikia Zari the Boss Lady. Lakini pia watu wakaanza kusema kwamba like kama Zari pia angeanza kupambana from scratch, maana yake akaanza kujitafuta yeye mwenyewe toka zero kama ambavyo akina Hamisa wamefanya, basi Zari asingeweza kumfikia huyu mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa wanasema ni miongoni mwa wanawake ambao wanatokea Tanzania ambao kwao amekuwa hakuna historia kwamba kulikuwa kuna mali nyingi sana kwao, ila tu utaambiwa kwamba Hamisa babake alitengana na mamake, vitu kama hivyo, manake akabaki kulelewa na bibi yake pamoja na mamake mzazi. Kwa hiyo amejitafuta yeye mwenyewe, hata kama Steve anamiliki marenji, ni nguvu zake mwenyewe, akili zake mwenyewe, hakuna chochote ambacho labda kuna kitu alikilisi kutoka kwa mwanaume au kutoka babake mzazi. Lakini walio wengi kama kina Wema Sepetu kidogo naambiwa historia yao kidogo walikuwa vizuri kiuchumi, japokuwa na wamepambana wenyewe pia, lakini Hamisa ndo kapambana zaidi, maana hata kwao kulikuwa hakuna chochote. Kwa hiyo wanamsifia sana Hamisa kwa hatua ambayo anaipigia kila kukicha. Mange Kimambi alisema kwamba Hamisa ndani ya Marekani wiki hii au wiki ijayo, nyie si Waganda wamemwalika Hamisa Mobetto kwenye event yao ya Fashion Week, wakamwacha Bitu Kinao. Nasikia ana haha huko, ameomba aliko kwenye event moja iko Dallas ili aje Marekani ashindane na Hamisa nyie. Asa kwamba haya jamani, wa Kenya, wa TZ, Waganda na wote wanaoishi Washington DC, Septemba hii tarehe 3, tusikose kwenda kwenye Fashion Week, tukamuone bi mzuri wetu wa taifa. Akamtagi pale Iron Lady kwamba asikose. Baada ya kusema hivyo hapa akasema kwamba Bitu Kinao kashazeeka, atakuwa anahudhuria misibani tu. Sasa hivi masherehe awachie kina Hamisa. Yule ni mzee, hawezi kuitwa kuja sehemu yoyote kwenye event kubwa za kidunia. Amwachie tu Hamisa, ndo wakati wake sasa. Wasikwamba Zari anakutesa sana na kauli yangu ni ile ile. Hamisa tunamkubali lakini ndio kwa Zari bado sana, mtake mstake. Wasikwamba na siku ukikaribia kukata roho wewe, baada ya kumwomba Mungu akusamehe lazima utamtaja Zari tu. Yaani hauna content yoyote bila kumtaja Zari. That just shows how desperate you are. Hamisa ako na maisha yake, Zari pia ako na maisha yake. Mbona kwa kila kitu lazima utoe comparison? Just mind your own businesses. Ama ni cha kusema hauna. Wasa mbona hawakukualika wewe Kigagula? Acha ujinga, unajifanyaga kufuatilia Zari wakati wewe mwenyewe hata hiyo nafasi ya kualikwa hauna, mjinga. Wasema DJ ailete familia ya Quavo na nyimbo ya Rose Muhando, shetani na mama mkwe wake wanalia. Wasikwamba Bitu Kinao kashazeeka. Wasikwamba ukisikia when life gives you lemons make lemonade. Hii ndio sasa Hamisa ana lemonade maker. Wasa Hamisa kama Hamisa mwenye nyota yake mjini kwa sasa. Kivutio cha taifa Mange Kimambi ni Hamisa Mobetto. Msa wangu huyu dada nimempenda kwa ajili yako Mange Kimambi. Hamisa da kampita mwa fulani kwa speed ya 4G. Kweli akatangulia sikufika biga, kutangulia sikufika. Sasa hivi Hamisa anaopiga mwingi kweli kweli, amewazidi mastaa wengi. Wasa mambo tuyapendayo sasa mashabiki zake. Go Mama D and make us proud. We love you. Sasa kwamba ila nikikumbukaga Hamisa alivyohaha kipindi Diamond amemwacha mpaka kwenda kwa waganga. Diamond hata kutetea alishindwa, familia nzima ikamsakama. Leo hii wanamuona ni donge, wanamuonea donge, wanaumia kwelikweli, wanatamani hata angekuwa tena mikononi mwao. Huyo kule Tandale angechelewa sana. Tushukuru Mungu kwa yaliyotokeaga yote, akaamua kujikataa, unless otherwise asingekuwa na kitu chochote. Wasa kwamba you love using Zari's name.
Wanapenda sana kumuongelea Zari. Hamisa ana nyota kali. Sasa kwamba jamani, huko ndo kuna mfaa na akizingatia atafika mbali zaidi. Wasema mganga wake sio tapeli, mganga wa Hamisa sio tapeli kabisa. Wasema huyu dada amebarikiwa sana jamani. Bitu Kinao atafanya juu chini mpaka na yeye afanye kituko ili aongelewe. Anapenda sana mashindano yule bibi. Wasema Hamisa go go go, kipenzi chako cha pili hicho after Kiba. Tunakupenda sana Hamisa. Da, ila Mungu jamani ananifurahisha sana anavyomtendea huyu Hamisa, kwa kweli ni furaha kubwa mno. Huyu binti uwi, I can't wait kumuona live jamani. Timu Hamisa Mobetto tuwakilishe vizuri. Wasi kwamba timu Hamisa oe, Hamisa is the big brand on the international level. Hamisa ni level nyingine kweli, Mungu mkubwa na hujibu kila mtu kwa wakati wake. Wasema levels ya juu ya levels. Hamisa ongela sana. Wasema kwamba haya jamani ndo mambo ambayo tunataka sisi mashabiki wa Hamisa Mobetto. Yule mwingine wa Viingereza asubiri kualikwa na Ledina kwenye vigodoro vya Marekani. Nampenda sana Hamisa, Mungu amtunze kipenzi chetu, amlinde na husda za kina Dangote. Mimi unafiki na Mungu siwezaki kabisa. Mungu ni mkubwa sana, na Mungu akiamua kubariki anafanya kwa wakati wake, anakubariki na anabaki washangaza walimwengu. Usingemtaja Zari, tangazo lisingesomwa vizuri. Wanasema kwamba Zari, your content remains irrelevant. Na wewe umealikwa wapi? Bitter grandmother, mjinga wewe, unamchukia mwanamke ambaye hata kumfikia huwezi. Wanasema kwamba muda mwingine Mange unatudanganyaga habari za Zari, yani kila habari yako kuhisi Hamisa basi Zari lazima awepo. Wanasema ila inaonyesha Zari anakukosesha raha kabisa. Unatamanigi hata asingekuwepo duniani, utafurahia kweli kweli. Mungu awabariki wote, maana hakuna aliyeolewa na Diamond, so maisha yanasonga mbele kila moja kwa wakati wake. Kwa hiyo acheni kumwongelea Zari kwa mabaya, maana hata yeye pia ana moyo, anaumia pia. Wasema Taski ni nani jamaa, tukinao ni nani? Nataka nijue kwanza, tuanzie hapo. Wasi kwamba akaloge kuweza kumshinda Hamisa, vinginevyo atasubiri sana. Mungu ameshambariki binti na anazidi kuwa wa moto na mtamu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani huko umetoka kwa sisi bwana? Kama mara yako ya kwanza mbia channel hii pendwa Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kila leo.